Safi. Tujipongeze kwa makofi mengi. Ndugu zangu, wamezungumza wazungumzaji wote hawa, wamesema vizuri sana, wapigieni makofi mengi. Kama watu wa kupongezwa wamefanya vizuri sana, lakini pia ninyi wenyewe mliohudhuria kwenye mkutano huu, naomba mjipongeze kwa makofi mengi. Huu mkutano umeenea kila eneo, vijana wapo, wazee wapo, akina mama, viongozi wa chama, wa serikali, vyama rafiki, wakuu wa dini. Hongereni sana Mughanga. Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji na mtendaji na halmashauri yako ya kijiji na chama chetu na wataalamu mlioko hapa, leo ni siku ya mwisho kwenye ziara yetu. Tulizindua Mtinko na leo tunahitimisha Mughanga. La kwanza ni washukuru sana kwa mahudhurio haya. Mmejitahidi na mmesikia, na leo ilikuwa siku njema. Watu pia walikuwa wanatekeleza ilani ya CCM kuhakikisha mnapata TASAF, si ndio wakikuu? Mmepata SATAF. Hongereni sana kwa SATAF. Lakini nianze hapo hapo kwenye SATAF kabla sijasahau. Kuna baadhi ya maeneo nimepita, watu ambao hawajafanya kazi waliandikiwa. Alafu mwisho wa siku wewe unapopokea hela, mtu anamwambia na mimi naomba nikatie uliniandikia jina, si ndio? Sasa kuna baadhi ya maeneo hayo niombe, kama kuna maeneo mtu uliandikiwa jina, bahati mbaya kuhudhuria, umeshachukua hiyo hela, ni ya kwako, usigawie mtu. Kama utarudisha hela kwa mtu aliyekuandika jina, sisi tumeweka upelelezi mkubwa, mkuu wa kituo yuko hapa. Nyinyi wenyewe hapo mnatupa taarifa. Hela uliyochukua ni ya kwako, ukatumia kwa matumizi. Tanzania oye! Wakikuu oye! Wanyambaa safi! Na viongozi wa TASAF safi! Hapa Mughanga hamna, si ndio? Lakini wale wanaofanya hiyo tabia waache mara moja, na natoa maagizo haya ndani ya kata yangu, kama kuna watu wenye tabia hiyo waache mara moja. Jambo lingine ambalo nataka niliseme hapa, mwenyekiti wa kijiji, watoto chini ya miaka 5, watoto chini ya miaka 5 watibiwe bure kama mwongozo wa serikali unavyoelekeza. Daktari huko hapa, daktari yuko hapa. Hakikisha watoto wote chini ya miaka 5 wanatibiwa na wanahudhuria kliniki mpaka miaka mingapi? Niwaombe, kama utampeleka mtoto kliniki chini ya miaka 5 hatatibiwa, kwa sababu kumbukumbu zake zitapotea. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan daktari imeleta hela kuhakikisha watoto wanatibiwa chini ya miaka mingapi? Hapo hapo wazee zaidi ya miaka 60 wasiokuwa na uwezo wanatibiwa na serikali ya Samia. Mama Samia safi. Mpigeni makofi Mama Samia. Piga makofi mengi kwa Mama Samia wewe. Mama anafanya vizuri, anawajali wazee na kujifungua kwenye kliniki hapa zahanati. Hapa kwenye zahanati wale ambao wanahitajika kujifungua wanajifungua kumuroko wangu. Hiyo ndio serikali ya Mama Samia Suluhu. Huyo mama anaupiga mwingi. Tunaposema anafanya kazi, analeta hela nyingi. Ndio maana daktari amesema hivi, dawa zote zipo, mnatibiwa, jiungeni na huduma zingine, mnatibiwa vizuri bila gharama kubwa, matibabu ya kiserikali. Na ameleta daktari yuko hapa anawahudumia vizuri, na nesi yupo, na nesi mwingine si yupo Sasa manesi wawili na daktari moja. Mama anawapenda sana. Na hii yote ni bajeti ya serikali. Ukiona daktari analipwa, nesi analipwa, hiyo yote ni bajeti ya... Na mimi mmenielewa, si ndio? Mmenielewa?
Mmenipata eh? Asanteni sana. Jambo lingine ambalo nataka nilizungumze hapa leo,